Kila siku kumbuka wema wa Mungu na kumbuka mahali umefika imechukua mkono wa Mungu. Na una sababu ya kuendelea kumsikiliza Mungu na kumuuliza Mungu, nionyeshe njia, sababu yeye anajua njia. Na yeye aliyetenda jana ingekupa tumaini ya kuamini tena atatenda, kwa sababu hachoki kutenda na haachi kutenda na ni mwaminifu. Na mkono wake si mfupi kwa kubariki, kwa kuokoa, kwa kutenda mambo makubwa. Lakini ni uovu na dhambi ambayo inatutenga na Mungu wetu. Hujambo mtu wa maana, ni furaha kubwa kukutana nawe. Wewe ni wa maana sana na kuupenda, na ninakuombea, na ninajua Mungu aliye mwaminifu ataendelea kukufunza na kukufunulia. Na langu ni kukuambia baki karibu na Kristo mahali kuna muujiza wako. Usiende kando na Yesu, kwa sababu ukienda mbali naye utachoka, utashindwa, utachanganyikiwa. Lakini yeye ambaye ni siri yako, ungebaki karibu naye, umwambie na kuhitaji. Nionyeshe njia, niwezeshe, nifungue macho niweze kuona. Basi leo tutazungumzia juu ya jambo moja, nionyeshe njia. Bwana atatenda, kwa sababu yeye anasikia na kujibu. Anatenda, anapenda kuwatendea watu wake yaliyo mema, kwa sababu yeye ni mwema, anajulikana kwa mema, hachoki na haachi kutenda mema. Hivi unayo sababu ya kujua kwamba Bwana atanitendea, Bwana amenitendea, amenitendea, ananitendea na atanitendea. Basi hiyo ingekuwa usemi wako, najua Bwana alinitendea, anatenda na atatenda. Na ni jambo kubwa ambalo tungejifunza. Nataka tutafakari kutoka kitabu cha Samueli ya kwanza 17 mstari wa 37. Samueli ya kwanza 17 mstari wa 37. Masemo ya Daudi ambayo alikumbuka wema wa Mungu. Alisema, Mungu aliyeniokoa na simba na dubu ataniokoa tena, atatenda tena, kwa sababu anayo nguvu ya kutenda. Hachoki, habadiliki, hashindwi, hageuki. Hilo ni jambo la kukumbuka kusema, kwa sababu hachoki, habadiliki, hageuki, tena atatenda. Tena tuna sababu ya kumngojea, tena tuna sababu ya kumwamini, tena tuna sababu ya kutenda kwa imani, tukijua ya kwamba atatenda tena. Yeye aliye na nguvu na uwezo hajawahi na hatawahi kubadilika. Mambo ambayo tunataka tuzungumzie, tutazungumzia juu ya mambo kama matatu. Neno la kwanza ni kukumbuka wema wa Mungu. Ndani ya yote na pahali pote, kumbuka wema wa Mungu. Usichukue mkono wa Mungu kawaida. Usiseme ni kawaida. Uhai ni muujiza. Unajua wakati mwingi tunatafuta miujiza na baraka, lakini tunashindwa kuziona maajabu katika maisha yetu. Kuwa hai ni muujiza mkubwa, ni neema ya Mungu. Hivi kumbuka yale Mungu alitenda. Ile ni neno la kwanza. Amini Mungu kwa yale anaenda kutenda. Amini kwa sababu yeye habadiliki, hashindwi, hageuki, tena ana nguvu. Na mjue Mungu. Ukimjua Mungu itakupa kutulia. Ukimjua Mungu itakupa kumtegemea. Ukimjua Mungu itakupa kuanza kwa imani na kuutarajia makubwa. Ukimjua Mungu itakupa wewe kuamini ya kwamba jibu lipo na ni jibu la kweli, jibu ambalo linatoka kwake. So kumbuka na muamini. La tatu ambalo nataka uweze kukumbuka ni kutulia mbele ya jambo. Ni kwa kweli wakati tunafika mbele ya mambo huwa tunajiuliza mambo yatakuwa namna gani, lakini tujue atatenda tena, kwa sababu anatenda, ametenda, atatenda tena. Kujua kutulia mbele ya Mungu.
Wakati mwingi tumebeba mizigo ambayo tungemwachia Mungu, na hiyo tukijua yale Mungu alitenda ingetupa kutulia mbele ya yale ambayo yako mbele yetu. Sijui ni yapi ambayo yako mbele yako. Unafaa kumwamini Mungu kusema ninayo imani ya kwamba yeye ana nguvu na uwezo wa kutenda tena. Hivi mimi sina woga na shaka kwa sababu ninayo imani ya kwamba atatenda. Ataniongoza. Ametenda na atatenda. Ametenda, anatenda na atatenda. Hivi hiyo ingekupa kuendelea kutulia. Hiyo ndiyo ujumbe wetu kwamba Bwana nionyeshe njia, anatenda. Hivi ukijua kutulia utajua kuona mkono wa Mungu. Na acha nikukumbushe kwamba Mungu anakutendea kulingana na imani yako. Daudi aliamini Mungu kwa ushindi na alichukua jiwe kwa kushinda Goliath. Na Mungu atatumia kile ulichonacho kwa kukupatia kile unachohitaji. Hivi usidharau kile ulichonacho na usijidharau mwenyewe. Unashindwa, kushindwa kunatokana wakati unajidharau na unadharau kile ulichonacho. Na wakati unaenda, unatembea na Mungu, tembea naye bila woga na shaka. Tembea naye kwa imani. Anapendezwa na anapenda na anawapa jawabu watu wa imani. Ungetembea na imani, na hakika mahali Mungu yuko utapata ushindi. Daudi hakuona kama atashindwa, aliona ushindi. Wakati Sauli anamwambia na ndugu zake wanamwambia kwamba hapana, wewe ungali mdogo, lakini kwa sababu aliamini Mungu ambaye yuko, alienda kwa imani. Hivi mahali Mungu yuko unaweza kutegemea na kutarajia mambo yaliyo mema na makubwa. Ukijua kuamini Mungu kwa makubwa, hakika utayashuhudia mema na maajabu. Na akinena, yeye ana neno la mwisho na anajua jinsi gani atatumia kile ulicho nacho. Hivi una sababu ya kuamini Mungu na utembee kwa imani. Kumbuka wema wa Mungu. Kumbuka yale Mungu ametenda. Wakati mwingi tunasahau, tunanungunika. Ni kwa sababu tumesahau sisi ni wanani na ni nani yuko kwa upande wetu na ni nini ametuahidi. Jua nani aliye kwa upande wetu na ni nini ametuahidi na ni nini anaenda kutenda. So ni imani yako itakuponya. Imani yako itakuletea ushindi. Imani yako itakuletea baraka. Je, unamwamini Mungu kwa kitu gani? Na wakati tunasoma katika kitabu cha Luka 7 mstari wa 7, Luka 7 mstari wa 7, huyu aliyekuja kwa Yesu kwa ajili ya amponye mtumishi wake alimwambia, sema tu neno na makubwa yatatendeka. Nataka kukumbushe kwamba Mungu akizungumza hakuna yule anaweza kumpinga. Hakuna mtu anaweza kumpinga au mambo yanaweza kumpinga, sababu yeye ana neno la mwisho na neno lake ndilo linaaminika. Hivi mtumishi alikuja kwa Yesu kwa imani, alisema zungumza na makubwa yatatendeka. Na sijui nao unapokuja kwa Yesu unakuja na mashaka, unakuja ukijiuliza, je, ata na je nitafanyaje? Badilisha masemo yako, muamini Mungu kwa makubwa, kwa sababu yeye anatenda. Ana uwezo wote, ana nguvu yote, anajua yote na anaweka njia, atatenda. Haijalishi umejaribu mara ngapi. Nakumbuka mwanamke yule alikuwa akitoa damu, aliteseka miaka 12 akitafuta suluhisho, hakuchoka. Lakini unajua tunashindwa kwa mambo mengine kwa sababu tunachoka. Nimechoka. Unachoka na unataka kupata kilicho chema. Mwanamke huyu hakuchoka. Na tena hali yake inaendelea kuwa mbaya zaidi.
Kusema wakati unataka kukaribia baraka, unataka kuona mazuri, wakati mwingine unaonaka vitu vingine unashindwa kuvielewa ni vitu gani, lakini kumbe Mungu na anataka kutenda yaliyo mema. Hivi ungejua kutulia kusema Mungu atatenda kwa sababu ana uwezo wote, na hivi tuna sababu ya kwenda kwake kwa imani. Atatenda kwa sababu anaaminika, atatenda kwa sababu ana nguvu yote, atatenda kwa sababu anakupenda. Unajua mtu yule unayependa unataka kumtendea kilicho chema, na kwa sababu anakupenda atakutendea kilicho chema. Hivi ungejifunza kukumbuka wema wa Mungu, kumwamini Mungu kwa yale, na kutulia na kujua ya kwamba yeye asiyeshindwa atatatua. Yeye aliye na vyote kwa wingi atatatua, atakuonyesha njia ile utaweza kuifuata. Na hivi ndio una sababu ya kumwambia Bwana, nionyeshe njia. Na hivi nyenyekea mbele yake, msikilize na acha Mungu akuzungumzie, kwa sababu yeye ndiye anajua nini unahitaji. Na ubaki naye, baki karibu naye, usiende mbali naye. Usiende mbali na Mungu kama unataka baraka zake, baki karibu naye. Hivi atatenda kwa sababu yeye ni mwaminifu. Atatenda kwa sababu anakujua, na anasema ninajua mawazo ninayowaza juu yako ni mawazo mema. Hivi hiyo inamaanisha kwamba ninajua kile ninaenda kukutendea. Na kwa sababu Mungu anaenda kutenda, wewe una sababu ya kutarajia. Kwa sababu Mungu anaenda kutenda, wewe una sababu ya kutii. Kwa sababu Mungu anaenda kutenda, una sababu ya kuchukua hatua ya imani. Kwa sababu Mungu anaenda kutenda, una sababu ya kuachana na uoga. Kwa sababu Mungu anaenda kutenda, una sababu ya kutamka ushindi. Kwa sababu Mungu anaenda kutenda, una sababu ya kuanza kusifu. Unajua tunaishi kwa imani. Kwa sababu Mungu anaenda kutenda, una sababu ya kuamini Mungu kwa makubwa. Kwa sababu Mungu anaenda kutenda, una sababu ya kuacha akutangulie. Mwambie Bwana tenda na hamu. Na wakati Mungu anapotenda, tambua wema wake na shuhudia mkono wake. Usiangalie, usifikiri ni kwa nguvu yako. Hivi kwa sababu si kwa nguvu yako, amini Mungu ambaye anaenda kutenda. Ni matumaini yangu ya kwamba utatulia na utategemea na utatii na utatafuta Mungu huyu ambaye anatenda mambo makubwa. Ningetaka niombe nawe mtu wa maana, sema utulie mbele ya Mungu. Mfalme, asante kwa mtu huu wa maana, msaidie kutulia mbele yako wewe ambaye unatenda mambo makubwa. Msaidie, mpiganie, mkinge na umlinde na mabaya, ni katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tulia, Mungu atatenda kwa sababu alitenda na ana uwezo. Utashuhudia mkono wa Mungu, utauona akitenda kwa sababu anakupenda, kikuinua kwa sababu anakujali. Barikiwa sana. Naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu Secrets for Successful Teen and Youth, na kitabu hiki Secret for the Singles, and you have a bright future, do not give up. And na hii kitabu Men are Crying, Women are Weeping. Ungepata vitabu hivi, najua vitakubariki na kusaidia. Tafadhali pia subscribe kwa YouTube channel yetu na sambaza ujumbe huu. Furaha yangu ni kukuona unasimama imara katika neno na kumpenda Mungu zaidi, sababu yeye ndiye siri yako, salama yako. Barikiwa sana mtu wa